Naam, hali gani mfajetu wa Fety Media, ni matumaini yangu umzima wa afya kabisa. Ni time nyingine hii hapa nzuri kabisa tulivu, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana, kupeana, kupashana habari moto moto kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni. Cha msingi tu ni wewe kuwa sambamba na sisi kutokana na hivyo vitu special special things wanakwambia tulivyokuandalia kwa hiyo wiki nzima, kwa siku nzima mpaka kusogezea time hii hapa. Kama bado hujasubscribe, nenda ka subscribe na kutani on notifications. Sababu mambo yaliyopo huku ni mambo makubwa, mambo moto, mambo very hot for you. Kwa hiyo hakikisha umesha subscribe na kutani on notification ili kuendelea kuzipata habari zetu kwa muda sahihi kabisa bila kupata ile shida ya kusema uende huku uende kule. Ukisha subscribe na kutani on notification, basi utakuwa ushamalizana hapo. Cha msingi ni kukaa kusubiri what the new tunakuletea hapa Fety Media. E bana, kubwa kuliko siku ya leo, na sisi Fety Media kama tamaduni zetu au kama ndo as our usual kukuletea zile kitu ambacho mwenyewe ukisikia au ukipata moyo wako unabaki kuwa na msisimko wa hali ya juu kutokana na zile news ambazo tunakwenda kusogezea hapa Fety Media. Kubwa kabisa ni kuhusiana na bibie Faustina Mfinanga kuvunja rekodi tangu aanze kufanya mziki wake, kuvunja rekodi, just imagine milioni 50 just for kutunzwa tu. Apart from sijui kuimba, si kupata mwaliko, kupata kitu gani, milioni 50 kwa kutunzwa tu. Imagine kitu kama hicho kinakutokea artist ambaye anajitafuta kwa sasa hivi. Unajiona wapi baada ya kuikamatia hiyo milioni 50? Bana, ni baada tu ya ndugu yetu Jux pamoja na Priscilla kufanyika shughuli zao huko Lagos, Nigeria. Shughuli ilifana kweli kweli na wageni waliko walipendeza. Tulikuwa tumeona kina dada ambao walikwenda kuwakilisha huko kama ndo mawifi, tuliona kina kaka ambao walienda kuliwakilisha huko taifa kama ndo mashemeji kutoka Tanzania na wengine wengi wengi. Lakini miongoni mwa watu ambao walikuwa wamepata nafasi hiyo, basi Billnass pamoja na Nandy walipata nafasi hiyo adhimu kabisa kwenda kuiwakilisha au kwenda kumsupport kijana wetu, ndugu yetu, msanii wetu huko Lagos, Nigeria. So mambo yakazidi kuwa moto moto zaidi, lakini after that tukapata kuona post ya bibi Nandy anakuambia soon naingia Kenya, na kubwa kuliko ambayo anapeleka huko Kenya ni swala zima la wedding. Yani akapata invitation ya yeye kwenda kuperform katika harusi ya Malichi huko nchini Kenya. Tulikuwa tumeona kama it's a joke kwamba alikuwa ameenda Nigeria, na trip ya Nigeria ilikuwa ni kwa ajili ya kuspend hizo siku tatu kwa ajili ya shughuli mbili. Kuna ile ya kimila, ile traditional wedding, na kuna nyingine white party. Kwa hiyo tulimwona alionekana tu kwenye traditional wedding, lakini white party hakuonekana, zionekana picha tu. So watu wakawish kuona, je, hiyo sherehe ambayo anafanya ina ukubwa kiasi gani na hadhi kiasi gani, na wai ache shughuli ya Jux, msanii mkubwa ambaye anaunganisha taifa na taifa na ni msanii mwenzie, kulashi kwenda kwenye sherehe hiyo ya Kenya. Wengi walimuona kama ni binti fulani ambaye anazingua, amealikwa kwa heshima na taazima kwenye shughuli ya Jux, afu mwisho wa siku anaikataa mwishoni kabisa, ni jambo kidogo halifai. So baada ya hapo bibi akaja kuimprove kwamba jamani, huku sikuenda kucheza, mimi ni Mpale, Mpale kutoka huko Usangu milimani, kutoka Upaleni, kwa pesa ninaijua vizuri na mjini nimekuja sija kucheza. Akawa ameonyesha clip yake moja ambayo akiwa anafanya performance, live performance katika shughuli ambayo alikuwa amealikwa huko Nairobi, Kenya, na kuonekana kama ni artist ambaye alikusanya maokoto apart from ile hela ya kulipwa kwenye mwaliko wake huo, kwa sababu yeye ni msanii na anapoalikwa katika shughuli yote basi kunakuwa na ile kiasi ambayo anakuwa anazingatiwa kupewa kwa ajili ya kuendelea kumwezesha kumsupport katika harakati zake za music. As you know, music bongo bongo sio mchezo. Kuna watu wanakwenda mbali zaidi, wanapata kuwa maarufu, pia investment ya pesa inakuwa ni mingi sana. That's why wanakuta pia miongoni mwa wasanii ambao wanatumia a lot of money katika muziki wao, basi wasanii wa kike wanaongoza, kwa sababu wanataka nywele, wanataka sijui appearance, yani ndo akawe yeye, wanataka manguo makali, wanataka designers wakubwa wakubwa, wanataka brand na vitu vingine hivyo. Tofauti na kina sisi wanaume kwenye masuala fulani hivi tunaona we take easy, lakini kwa wasichana au mara nyingi au wanawake katika game ya music inakuwa ni ngumu kwa wao kuchukulia vitu kawaida kawaida. That's why tunaona pia wanazidi kuwa kwenye mashow makubwa makubwa wanaitwa kutokana pia na wanavyojipenda na kujikubali na kuinvest zaidi kwenye mziki wao. So bibie huyo akasema nope, naenda kwenye shughuli kubwa kama hiyo nitatokelezea kifalme zaidi, zaidi na zaidi ambavyo nimetokea katika sehemu tofauti tofauti. So nitakuwa na ile look ya kwangu peke yangu. Mambo yakawa mambo, tukapata kuja kumuona mwenyewe katokea pale kama muhindi sio muhindi, mchina sio mchina, vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa kuliko ambalo lilikuwa limewachanganya wengi zaidi ni baada ya yeye kufika pale.
Na kuanza kuimba ikuchukua dakika bwana harusi au maharusi kumtunza almost anakwambia ni milioni 50 na vichenji chenji huko kijumlisha na watu wengine ambao katika shule, lakini maharusi kama harusi walikuwa wamemtunza milioni 50 za Kitanzania. Imagine milioni 50 mtu kwa shughuli tu ya wedding, na hapo apart from ile pesa ambayo alikuwa ameitiwa kwa ajili ya kazi. Umeona? So ni vitu fulani hivi amazing sana ambavyo bibi anazidi kupambana kweli kweli, na anapaswa kuigwa kwa female artists pia. They have to just kuchukua kitu kwa Nandy, kwa sababu pia anaonekana ni mtu anapambana katika mziki wake, yani hajakaa kulizika tu kama majina mengine ya wasanii ambao ni majina makubwa, lakini kwenye vitu vingine muhimu vikubwa vikubwa nje hizi show za kwenye wanazoandaa let's say mashirika au kitu gani fulani, basi wanakuwa ni ngumu kwa wao kupata hela apart from kwenye hizo show ambazo wanakuwa wanazitegemea. Unakuta kina Nandy licha ya show wanakuwa na show zao binafsi, licha ya mialiko wanakuwa na vitu vyao binafsi ambao wanavifanya kwa ajili ya kuendelea kuincrease money, kuhakikisha mziki wao unazidi kufika kileleni zaidi. So milioni 50 hiyo ikaja kuzua taharuki kubwa mtandaoni. Je, hiyo milioni 50 kweli katunzwa au pengine ndo katika malipo, but akataka show off kwamba ionekane nje ya pesa ambayo ameitiwa pale au pesa ya kazi yake kwenda kuperform katika hiyo shughuli, basi hiyo milioni 50 is included katika ile pesa ambayo walikubaliana wao, kama ni milioni ngapi, let's say 100, pengine akaamua okay, katika umati wa watu, public ya watu, akisha unanitunza milioni 50 ambayo itakuwa ni malipo yangu, alafu hiyo nyingine chemba huko tutamalizana. Either ni milioni 50 yenyewe kama milioni 50 ambayo alikuwa ameitiwa kwa ajili ya kufanya hiyo show hapo, so akaamua okay, you don't have to pay mimi behind camera huko, nilipe mbele ya watu, lakini haitaonekana kama umenilipa, ionekane kama umenitunza. So anything inaweza ikawa, ndugu zangu, sababu pia wasanii wanakuwa na karata fulani ya kutaka ile show off, lakini pia kutikisa mitandao ya kijamii kwa ukubwa zaidi, sababu pia baada tu ya yeye kuposti na kuonyesha kama ametunzwa milioni 50, mtandao kachangamka, watu wengi wakawa wameleta mezani kutaka kuidadavua, je, hili na ukweli gani? Je, kama ni kweli kapata? Why wasanii wengine wanakuwa ni ngumu kupewa hizo pesa ambazo Nandy anazipata? Je, kuna kitu gani behind ambacho wanacho unique wamekiona kwake, that's why wakaamua mtunze, au pengine tu wanatofautiana pia katika familia ambazo pia watu waenda kwenda kufanya celebration au kwenda kuentertain watu katika shughuli mbalimbali. Kunakuta pengine ni shughuli ya masuperstar, lakini kwenye upande wa kumtunza mtu ni ngumu. Akifikiria hela ambao wamekuweka pale kwa ajili ya kazi ya kuperform, afu wakuongeza na pia pesa nyingine, inakuwa ni ngumu. That's why wanakuwa wana mute kimya. Ila kwa matajiri ambao walikuwa wamebahatika hapo, ndugu yetu Kenya, basi wamezidi kumfurahisha Bibi Faustina Mfinanga na azidi kupambana zaidi kwenye mziki wake, sababu tunakumbuka toka ameanza mziki wake huo mpaka sasa hivi jina lake bado liko pale pale na linazidi kukua. Linazidi kukua kwa sababu gani? Tumeona pia kuna maendeleo ambayo amekuwa akiyafanya ambayo yanaonyesha kabisa ni matokeo ya mziki wake. Kwa hiyo tuwape tu ushauri dada zetu pia ambao katika game ya music, female artist I'm talking, kuhusiana na nini, kwamba mzidi kupambana, pia investment ya pesa iwepo, sababu mkiinvest pesa mtapata pesa vivyo hivyo, kwa sababu ukimwona Diamond Platnumz pia naye haja invest maneno au haja invest kitu gani pia katika muziki wake, ni pesa anawekeza. That's why unakuta mashow makubwa makubwa anayapata, anajibrand na vitu vingine kama, kwa sababu brand inaanza na wewe, how you look, unatazamika vipi pale, hata mtu akiona, je, yule artist kweli ambaye ana deserve kwenda kuperform kwenye mashow makubwa huko UK au USA au SA au wherever. Ko we have to invest katika mionekano, katika mziki wetu, katika production, video na vitu vingine vyote ambavyo vina include mziki wetu. Kwa hiyo we have to hakikisha kwamba tunafanya hivyo vitu. Basi nikwambie ni hilo ambalo nilikuwa nimekusikiliza siku ya leo, na bibi anazidi kuziisha kwamba Watanzania kwanza sio kinyonge tunapokuwa tunaitwa kwenye mashughuli mbalimbali, basi tunakuwa tunazingatiwa kinoma noma. Nikushukuru sana kwa ndugu yangu ambaye alikuwa nami toka hapo mwanzo nimeanza mpaka hapa nilipofikia. Nikushukuru sana na nikupromise mambo mengi makubwa mazuri yatakujia hapa Fety Media. We love you so much and bye bye.